Jirani.
Niambie jirani.
Safi za wewe.
Safi tu.
Mbona kipenzi?
Mimi si komando kipenzi.
Ah, basi nikajuaje kwamba unaenda kwenye swimming pool kuogelea?
Swimming pool niliende kuogelea wapi mimi? Sijai kwenda kidimbwi wala hapo Small Planet.
Ah.
Labda niende hapo kwenye huo mfereji wa maji machafu kwa sababu kuna ruba nikaogelee pale.
Mbona pale wamehamisha kila kitu? Wachina walikuja pale wakachukua ruba, wakachukua nani, hawa nani, hawa nani chura, kila kitu wakachukua kwenda kutengeneza dhahabu.
Kwani Wachina wanakula ruba? Wale nao akiwapiti kitu wale.
Wachina wanakula ruba, wanakula kaa, wanakula nani chura, kila kitu.
Ndio.
Sisi huku chura tunacheza, Wachina kula wanakula.
Kwa hiyo unataka kuniambia yule pale Amina kusaga si Amina kuchepa yule mcheza chura pale Temeke. Akienda huko analiwa.
Analiwa. Huku sisi tunamwangalia anavyocheza.
Sasa imekuwaje leo mapema ndugu yangu?
Ndio.
Kwa sababu tushakuzoea ikifikaga usiku hapa wewe uonekani mpaka asubuhi, ukija hapa na tungi lako unayumba. Leo mapema na sura imekuwa kavu, hujalewa wala nini?
Exactly kabisa. Yaani Waswahili tunasemaje?
Ndio.
Kila siku sio siku ya kupata. Waingereza wanasemaje? Consequence no longer time to see the one on order. Yani manake kila siku sio siku ya kukosa, kuna siku utapata, kuna siku utakosa. Of course.
Unajua mimi Kiingereza sijakizoea sana.
Yes.
Kichina ndo kimenasa hapa. Umeelewa vizuri?
Ah, wanunua ruba sasa hao.
Mimi si ununua ruba wenyewe. Unajua mimi nimesoma na Jackson, Bruce Lee.
Don't tell me bwana.
Wewe huwezi kuamini kwa sababu unanijua sana, huwezi kuniamini. Ila tu nikwambie kitu kimoja tu. Hapo Wachina wanasema shingufula, shangu, shingo ba chichong, chichie.
Shingufula shaku shiku shikufie.
Chuche, hapo unaivunjia chuche.
Ah, chumie. Sasa mimi picha za Kichina sija kuziangalia. Kwa hiyo watu wakiniambia kwamba hivyo siwezi kujua kama unazungumza kweli au uongo.
Kwa nini mimi nakuamini wewe uniamini mimi babangu?
Ah, mimi
Kwa nini uniamini mimi nakuamini wewe?
nisikilize basi, listen me very careful. Yaani mimi nakuelewa na nakuamini. Yaani shida ikoje? Kichina sikijui, kwa hiyo mimi nitakuamini vipi? Wewe kwa Kiingereza hukijui.
Sasa mbona leo mapema babangu?
Mapema nimekosa hela, nsiwe muongo. Hivi naenda kulala mapema ndani, sitaki hata shobo na mtu.
Basi sawa bwana, mimi naelekea zangu hapo kati hapo.
Kwa Mona Eli.
Wewe umepajuaje?
Ai, hata mimi sina kuonaga kila siku na kale katoto unapozunguka naye kichochoroni pale.
Alafu wewe mnafiki wewe. Unapenda kunifuatilia mpaka mienendo yangu.
Wewe ulivyoachana lile jimama lile, Rozi jimama, ndio kaja.
Alafu wewe usongee kwa sauti basi jamani, majirani hapa wa Mbeya unaweza kaja kujua mimi niko natembea na Rose mama bure hapa.
Ah, basi nimekausha jirani.
Haya basi haina shida bwana.
Jirani nawe.
Ila nini?
Imekuwa huru sana.
Inakuwaje sasa?
Mwenyewe. Ipo tukusaidie kucheza. Mwenyewe chukua hivyo. Au ndio? Hey. Jamani. Ah, vipi ndugu zangu? Imekuwaje? Nyie ni wakina nani ndugu zangu? Kwanza tufahamiane kwanza. Kwa sababu mmeingia ndani kwangu na funguo ninayo mimi. Haya, mmeingiaje hapa mabwana? Maana mmeingia ndani alafu funguo nayo mimi. Mmeingia ingiaje humu ndani jamani? Guys, I'm talk with them. Who are you by the way? Na imekuwaje? Haya, nyie wakina nani jamani?
Kwanza ungekaa hapo tuongee.
Oh, okay, I'm sitting. Haya, tujuane. Haya jamani, ndugu zangu, naomba tufahamiane kwa majina pamoja na mitaa tunaokaa, yaani kwa kifupi makazi, kwa sababu mimi sehemu yangu naishi mnapajua. Mimi naitwa Mambwende, Mambwende bin Mandumba, mkazi wa hii mji. Hapa mlipofika ndo napokaa hapa. Na kingine nilipotoka natokea Tanga, sehemu moja inaitwa Handeni Kudiboma. Sijui nyinyi mmetokea wapi ndugu zangu. Aya, nyie wenzangu wakina nani? Tujuane sasa. Aya, tuanzie hapa. We baba unaitwa nani?
Sisi ni wachawi na tumekufuata wewe.
Nacheka. Na kucheka kwangu sio kwa mabaya, kwa mazuri. Anyewe wachawi gani jamani? Wachawi mnakuja vidume vitupu, wanaume peperu pe. Yaani Waingereza tunasema two men, mpaka two men, three men, four men, no, two men. Mmekuja two men. Wanaume wawili. Mnaloga aje mie? Na kama mlikuwa mjui, uchawi unaenda kwa mentali, ila uchawi hauendi kwa mentali. Umenipata? Nirudie. Narudiaje? Yaani uchawi unatakiwa uende kwa mentali ambaye pamoja mmekuja nyinyi, mmekuja wachawi, mmekuja wawili, unaenda kwa mwanamke. Lakini sio nyinyi wawili Muje kwangu mimi dume.
Shida yetu tumekuja kukuloga na imekuwa bahati sana kukukuta, kwa maana kila tukija tunasikia wewe umeenda kwenye baa tu.
Mihangaiko jamani. Nahangaika sasa mtanikuta nyumbani jamani. Lazima nihangaike nile. Aya, leo bahati nzuri tumekutana na ndo lazima tujuane. Nashukuru kuwajua nyinyi wachawi. Lakini nyinyi mnatakiwa muwe na mwanamke. Mimi nilogo na piskali. Yaani mimi nikilogo na piskali mimi nitarogeka, nitaanza kuwa mwehu, chizi, taila.
Na hapa tumekuja kwa lengo moja, tunataka nyama yako.
Toba. Nyama? Mnataka nyama yangu? Sasa nyama yangu bwana mmeikosa. Nyama yangu kuikosa mmeikosaje? Nyama yangu haiwezi kupatikana mpaka patikane mwali. Aje mwali hapa. Nyama yangu mnaipata vizuri.
Kwa hiyo wewe shida yako ni mwali.
Of course yes.
Kama shida yako ni binti, sisi tuna wachawi wa aina zote. Ukitaka binti wa Kiarabu, ukitaka wa Kizungu, ukitaka wa Kichina, wa Kihindi, hadi Muafrika mwenzio una uwezo wa kumpata.
Mimi tuje kwenye hao, si Mchina, si Muhindi, si Mwarabu, si Mjapani, si nani. Mimi nataka hapa hapa kwenye mbongo mwenzangu, kwa sababu mbongo anaweza akajua Kiingereza, lakini hao uliowataja wanne, si Mchina, Mjapani, hawajui Kiingereza. Na mimi naweza kuzungumza Kiingereza akija mtu ambaye anaweza kuzungumza Kiingereza, lakini anaweza kuzungumza Kiingereza ni mtu mmoja tu, mbongo. Give me mbongo ring uone nitapozungumza naye.
Kwa hiyo nataka kulogwa na binti wa Kiafrika na sio sisi wanaume, si ndio?
Of course ndio. Leteni binti hapa tubilinge naye bayoyo. We, jamani. So amazing. We. Wow. Yaani mmejuaje kuniletea chombo namna hii? Jamani mzuri. Chombo cheupe. Anaina. Mchawi kapaka piko, mchawi kapaka aina. Sasa naomba tuzungumze sasa ndugu zangu. Wenyewe wanasemaje? Mwenye dada akosi shemeji. The truthman is no longer the sister-in-law. Yani nimezungumza kwa Kiingereza ni mwenye dada akosi shemeji. Si mmenielewa ndugu zangu? Naombeni dakika hizi 5 tu. Nadhani mnajua linaga ufundi. Kienda ndani humo halinaga ufundi. Chapu tu kwa kama kuku. Si mmenielewa vizuri? Naomba niende nayo.
Mwacho.
Jamani, mbona mnakuwa wakali namna hiyo? Mnavyokuwa wakali namna hiyo mtakosa vitu, mtakosa mambo. Mkiniachia mimi naenda naye ndani, nikirudi mnanikula nyama luksa. Kikubwa tu niende naye huyu nirudi naye, mimi mnikule hiyo nyama. Mmenielewa jamani? Please.
Ujamaa sio mzima, anaonekanika chizi.
Zimbo.
Mama. Wamekimbia.
Mkuu, kiufupi tumeshindwa kufanya kazi uliotutuma. Yule mtu uliotutuma tukamroge, tumeshindwa kufanya kazi hiyo.
Kwa sababu gani mmemshindwa kijana mdogo kama yule?
Kwa sababu ni hivi, yule mtu mwenyewe wakati tunaenda kumloga ni chizi.
Mkuu, yule mtu kweli ni chizi. Nafika pale, alikuwa ananitaka kimapenzi.
Mmeshindwa kutumia nguvu nilizowapa?
Mkuu, sio kutumia nguvu babu. Au vijana wako uchizi wameleta wao wenyewe, au wameleta uchenjee ugeto. Niliwaambia kitu kimoja, ndugu zangu, nyinyi hamwezi kuniloga mimi mkiwa wawili, nyinyi tena midume, ni ngumu hiyo. Au bwana kweli wakatumia akili wakamleta mwali. Alivyokuja mwali nikawaomba, jamani naombeni dakika hizi 5 minutes niende nikachundue kidogo tu, dakika 5 tu. Angalau na mimi mkija hapo mniloge, mnichukue, mnikule nyama yenu, nyama yenu mpaka nyama yenu, nyama yangu mie. Sasa angalia alichokifanya ujinga sasa. Wamegoma, mimi siende na mwali ndani. Haya, wamegoma siende na mwali ndani, dakika 2 wameayuka. Haya, wewe ungeweza. Ungeweza.
Kweli huyu chizi.
Wameamini kwa mimi chizi.